Ebana, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana. Ni wakati mwingine tena. Leo nipo na hii story inayomhusu mzee huyu kutoka Caribbean pamoja na binti yake, ambapo binti yake bana alikuwa ni pilot nchini Marekani. Sasa mzee huyu alimtembelea binti yake na baada ya kumaliza siku kadhaa aliamua kurudi nchini kwake. Sasa binti yake bana alimsindikiza hadi airport na alikuwa akienda route nyingine tofauti na anayoenda baba yake. Lakini baba yake bana akiwa kwenye ndege alishangaa kumuona binti yake akiwa pilot wa ndege hiyo inayoondoka kutoka Marekani kurudi Caribbean. Alishangaa sana. Sasa mzee alikuwa amekaa kwenye kiti cha mbele kabisa kwenye ndege pale. Wakati akiwa amekaa pale, kuna sauti aliisikia na akashtuka sana. Sasa kwenye ndege bana kuna kuwaga na wale wadada special ambao wanakuwa wanawaelezea abiria labda ndege inatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, lakini siku hiyo aliyekuwa akiongea alikuwa ni pilot wa kike. Kwa hiyo mzee aliposikia ile sauti akashtuka, huyu ni nani? Sasa binti huyu alianza kwa kusema, "Hello ladies and gentlemen," kutoka kwenye ndege ya deck. Mzee akashtuka akatazama hivi akamuona ni binti yake, akamuuliza, "Wewe unafanya nini hapa? Umenifanyia mchezo eh?" Lakini binti kwa kutabasamu hakumjibu na akaendelea kwa kusema, "Karibuni jamani, hii ni mara yangu ya kwanza kwenye ofisi hii," akimaanisha hiyo ndege sasa. "Ni X-Line hapa naongea. Kwa niaba ya captain mwenzangu pamoja na crew nzima, tungependa kuwakaribisha kwenye United Express Flight 6182. Wakati huo mzee akiwa bado anashangaa kila ambacho anakiona mbele yake. Akaendelea kwa kusema sasa, "Naomba kuchukua muda mchache kumtambulisha moja kati ya abiria maalum kabisa aliyepo nasi leo kwenye ndege hii. Ni baba yangu mzazi. Alisafiri kutoka Trinidad na Tobago, nchi ndogo inayopatikana kwenye visiwa vya Caribbean vilivyopo katika bara la Amerika ya Kaskazini. Kwa hiyo mzee wangu bana alikuja kunitembelea mimi hapa jijini Houston, na baada ya siku chache alihitaji kurejea nyumbani. Kwa hiyo nimemleta hadi hapa airport na nilimwambia naenda Mexico. Kwa hiyo mzee akashangaa sana akasema, alinichezea mchezo huyu, aliniambia anaenda Mexico. Abiria mmoja akadakia akasema, hajakufanyia mchezo, amekufanyia surprise kubwa sana ambayo ni ngumu kutokea katika maisha haya ya leo. Basi mzee akamhagi binti yake kwa furaha sana. Baadaye binti akasema, "Baba yangu, nataka kuelezea shukrani zangu za dhati kwako kwa ulivyonisaidia. Imani yako kwangu imekuwa upepo chini ya mbawa zangu. Nisingefika hapa leo nilipo bila wewe, na pia asante kwa maisha yangu. Nadhani umefurahia safari hii kama nilivyofurahia mimi kuwa na wewe kwenye ndege hii kama pilot wako." Mzee akaitikia akasema, "Najaribu kujikaza nisitoe machozi." Wote kwenye ndege walicheka kwa furaha sana. Binti akaendelea kwa kusema, "Kwa niaba yangu na crew nzima tungependa kuwashukuru wote kwa kusafiri na sisi leo, na ni ukweli wa kufurahisha kuwa baba yangu alitakaga niwe dokta." Wote walicheka sana kwa kila ambacho binti alikisema. Alimaliza kwa kusema, "Karibuni sana wote kwenye ndege na asanteni sana." Hii ilikuwa ni momenti kubwa sana kwa wanafamilia hawa. Nadhani hata mzee mwenyewe hakutegemea labda siku moja angepanda ndege ambayo binti yake akiwa ni pilot, tena kwa surprise kubwa kama hii. Lakini pia haukuwa wakati mzuri tu kwa wanafamilia hawa, bali hata kwa abiria waliokuwepo kwenye ndege, kwa sababu walishuhudia kitu ambacho ni kigumu sana kukishuhudia katika maisha haya ya kawaida. Imagine umemsomesha binti yako na nini, na siku moja anakuja na kusurprise ndege ambayo umepanda kuelekea sehemu fulani, unakuta yeye ni pilot, tena kwa kuelezea yaliyoko moyoni kwake, vile ambavyo ulimsaidia hadi amefikia hapo. Ni kitu kikubwa sana. Una maoni gani kuhusiana na hii video? Tuwekee kwenye comment. Mimi naitwa Brands TZ, hii hapa hivi ni 7 Media, mpaka wakati mwingine.